Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Baada ya kupata utume kakaa Maka miaka 13 anafanya da'wa. Lam tajid hadhihi da'wa adhanan wa'iya wala quluban saghiya, haikupata masikio wala nyoyo zenye kusikia. Kipingwa kila kona, kila anapokwenda. Umeona, mpaka anawaambia masahaba zake, nendeni Habasha. Hijra ya mwanzo hiyo. Wakaondoka watu wakaenda Ethiopia. Yeye mwenyewe akahawil kuondoka kwenda zake Taif. Watu wakaondoka tena mara ya pili, hijra ya pili kwenda Ethiopia. Yote hayo ni kwa sababu ya kutafuta jawun mu'tadil ya'buduna Allah fihi, mambo yapate kuwa mazuri. Muhawala, jaribu jaribu tena na tena. Miaka 12 mpaka 13 wanatafuta tu na wanaeneza dawa katika mazingira mazito sana, mpaka ikafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam pale katika Jamratul Aqaba, siku zile za hija, anakuja kukutana na Ansar walikuwa wakitoka Madina kuja zao hija, wachache anawapa dawa, wanarudi wanawaelezea dawa ile watu wao. Mwaka wa pili wanakuja zaidi ya 70 na wanawake 10 na wanarudi tena, kisha wanaahidiana na Mtume kwamba mimi nitakuja huko, hapa pamenishinda, watu wa Maka ni jufata alqulub kusata alakbad, na kuja zangu Madina, mtanipokea? Mko tayari kunihami? Mko tayari kunisaidia? Wale wakasema tuko tayari, la namna'anna kama namna'u auladana wa azwajana, sisi kile tunachowahami wake zetu na watoto wetu tutakuhami na wewe Muhammad utakapokuja, lakini tunakuuliza ma lana idha fa'alna dhalik, sisi tutapata nini tukikuhami tukilifanya hilo? Mtume akamwambia lakumul janna, mtapata pepo. Ansari wakawa tayari, wakamwambia njoo, kama wanakufukuza hao kwenu, sisi tunakupokea kule Madina. Mtume akaamrisha masahaba mmoja mmoja wakaondoka. Tizameni ndugu zangu, faida ya hijra. Ndio leo Kilwa kukapatikana Waislamu, na mimi najua kwamba miongoni mwa miji iliyokuja Uislamu mapema kabisa ni miji hii ambayo leo sisi tupo tumetembelea, ukafika mpaka huku kwa sababu ya faida ya hijra. Imam Shafi anasema ma'ur rakid, maji yaliyotulia huwa yanachafuka, lakini maji yanapokuwa yanafuata mkondo, yanakwenda yanafanya hijra, hayo maji yatakunywa kila mtu kwa sababu ni safi. Usikae mahala pamoja ukachafuka. Fanya hijra kama anavyofanya maji na kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuieneza dini. Akaondoka Maka, mazingira magumu sana, kwa sababu watu wa Maka walikuwa hawakubali mtu hata mmoja aondoke. Yaani wao hawataki dini itangazwe, hawataki watu wasilimu. Lakini pia baada ya kuwatesa sana, maana walikaa Waislamu katika pango miaka 3, hawauziwi wala hawanunuliwi wala hawaozeshwi, walikuwa isolated. Waingereza wanasema wametengwa. Makafiri wanawaambia watengeni hawa, msinunue chochote kutoka kwao, wala wao wakija na hela hata kiasi gani msiwauzie. Lakini mwisho akasema kama mtawauzia basi kitu cha dirham dinari moja wauzieni 15, mpaka washindwe wenyewe kununua, mpaka wafe njaa. Waislamu wanahadithia, wanasema ilifika wakati mtu anakwenda haja ndogo, anakojoa, anasikia mkojo wake unadunda katika kitu, anachukua kile kitu, anakitizama, anaona ni ngozi ya zamani, anaifutafuta, anaifuafua na maji, anaenda kula ile kwa muda wa siku 3. Njaa imefika hadi mtu anakula ngozi. Bali historia inasema hata turu ila akli awraqi shajara, watu walikula majani ya mti. Leo we jaribu tu kula majani ya mwembe, si maembe yake tunakula kama utaweza.
Waliteswa hivyo Waislamu kwa Uislamu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wanatoka katika pango lile akasema, sasa lazima tufanye njia. Miongoni mwa njia hizo ni Waislamu kuamrishwa kufanya hijra, ambayo ndio iliyorekodi tarehe yetu ya Kiislamu. Makafiri wanaozuia bado, mtu anatoka kwa siri, inabidi ukijulikana unashafunga virago unakwenda, wanakuuliza wewe si ulikuja hapa huna kitu, sasa unataka kuhama, unajiona umeshapata hela. Kama unahama hela zako zote ziache hapa hapa. Na Muislamu anakubali, nasema mna haja na pesa, mimi sina haja nazo, chukueni pesa zangu ziko mahali fulani fulani. Walikuwa wanarudishwa, wanarudishwa. Waislamu ikabidi wahame kwa hali yoyote, wengine kwa siri, lakini kuna wengine walihama kwa dhahir. Sayyidina Umar alisema, nyinyi mnahama kwa siri, lakini mimi natoa tangazo, mimi kesho mnahama, natoka Makka na kwenda zangu Madina. Man arada an yuyatima walada, kama kuna mtu anataka kumfanya mwanawe yatima anifuate kesho. Nani huyo? Umar al-Faruq. Yani Uislamu umewaachia watu wamuabudu Mwenyezi Mungu kwa kadri ya hali zao. Angalia Uislamu ulivyokuwa munsajim, flexible, mwenye nguvu, asiyekuwa na nguvu, wote wana mazingira wanayoyafurahia katika Uislamu. Huyo Umar alikuwa ndo mtu mbaya sana. Wakati wa hijra ya Habasha, Uislamu akamwambia mke wake, makafiri wanaturudisha, sasa ili wasituone, wewe kamata njia hiyo na mimi nakamata hii, tutakwenda kukutana mbele huko. Mkewe kwa bahati mbaya, wakati anapinda vichochoroni, akakutana na Umar ibn Khattab, hajawa Muislamu hapo. Ila ain, unakwenda wapi we mama? Yule mama akaona this is too much, kutupiga mnatupiga, tunataka kuhama pia hamtaki, sasa tufanye nini? Dauna ya Umar, tuacheni twende zetu tukatafute mahala tumwabudu Mungu. Harabtumuna, mnatupiga vita, tunataka kuhama pia hamtaki, ni watu aina gani? Umar kauliza, unaenda wapi? Sema nakwenda zangu Habasha. Akamtizama, akaona kama kidogo huruma, anayoyasema huyu ni kweli, kuwapiga tunawapiga, alafu wenyewe wanajiondokea pia hatutaki. Kisha akatoa kauli kama liyashabakillah, Mungu atakuwa pamoja nawe, nenda zako. Mwanamke akashtuka, hey, kaniombea dua. Hatari. Kufika huko na mumewe, akamwambia mumewe, leo nimeona ajabu. Ambia nini? Kaambia qabalani Umar, nimekutana na Umar njiani. Mumewe akasema, kakuacha? Sema kaniacha, sio kaniacha tu, kaniombea na dua. Kakuombea dua, kasemaje? Akasema maakillah, Mungu awe pamoja nawe. Yule mumewe akasema la'allaki tamati fil islam, umekuwa na tamaa, naona mke, unaona kama ataslimu huyu mtu. Akaambia mimi nadhani ataslimu. Mumewe akasema wallahi lan yuslima hatta yuslima himaru al-Khattab, mimi nakuwa pia hasilimu huyu mtu, labda asilimu punda wote wa kwao, yeye ndo anaweza kusilimu, huyu mtu hawezi kusilimu. Angalia namna alivyokuwa jeuri, jabari, muovu, mpaka watu hawana tamaa kwamba Sayyidina Umar atasilimu. Anasema labda tukisikia punda wa Khattabu wamesilimu, Umar atasilimu. Bila hivyo hapa, ndugu zangu, watu waliondoka mmoja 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 kwa siri, lakini Umar akaja kwa dhahir akawaambia, man arada an yuyatima walada au yuthaqila umma au yurammila zawjata falyatba'ni waraa alwadi. Kama mtu anataka kumfanya mamake hana mtoto, mkewe mjane, mwanawe yatima, nyuma ya jangwa hili hapa tu anifuate. Hajamfuata mtu huyo, akachukua mizigo yake Makafiri sema da'u, mwacheni, innahu Umar, huyo ndo Umar mwenyewe, mwacheni. Akaondoka. Kana islamuhu izza, Uislamu ulipata nguvu baada ya kusilimu kwake. Ndugu zangu, watu wakaondoka mmoja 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 mmoja, huku makafiri bado wanatafuta njia za kummaliza Mtume. Wakaunda baraza au wakaunda jumuiya ya kummaliza Mtume katika jumba linaitwa Darun Nadwa. Jumba hili lilikuwa la mikutano ile muhimu, kikawa kikao kikiongozwa na Abu Jahl. Wote members waliokuwa pale wakaambiwa watoe rai, tumfanye nini Muhammad. Wakati watu wanapeana rai, akasikia mlango unagongwa na mtu mgeni, wakauliza man? Akasema ashaykhu min ahli Najd, yuko mzee mmoja anatoka Najd, hadhara ma'akum liyasma ma taqulun, amekuja nataka kushirikiana nanyi katika kikao chenu muhimu hicho, ili na yeye atoe rai. Wakiangalia mazingira, yule mtu hajulikani. Historia inasema alikuwa Iblis laanatullahi alayhi, kaja pale kwa sura ya binadamu, kwa namna alivyokuwa anamchukia Mtume, na yeye anakuja kushirikiana na watu amalizwe bwana Mtume, ile ahadi yake aliyompa Mwenyezi Mungu, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Anaitekeleza. Anasema anatoka Najd. Watu wanajiuliza Najd gani? Iraq au hapa Hijaz? Mbona hatumjui? Lakini maadamu kaja kushirikiana nasi, karibu. Akakaribishwa, akakaa pembeni kule, akawa anasikiliza zile rai. Akachomoka mmoja akasema, bwana huyu Muhammad asitusumbue, tumtoe katika ardhi yetu tumpeleke katika ardhi nyingine huko, kama watu wa zamani tulivyokuwa tukiwafanyia hivyo, washairi walikuwa hawana adabu, wanatutukana, na yeye tumfanyie hivyo hivyo, tushamtoa tutastarehe. Akanyanyuka Ibilisi asema, wallahi ma hadha lakum birai, ina maana nyinyi mmeitana hapa mnataka kumtoa Muhammad mumpeleke huko, hiyo si rai, tafuteni rai nyingine, kwa sababu mkimtoa hapo mkimpeleka nchi jirani au nchi yoyote duniani, alam tarau husna hadithihi wa halawata mantiqihi, kwani nyinyi hamjasikia utamu wa maneno anayoyasema Muhammad? Hamjasikia ufasaha wake huko mitaani? Sasa mkimtoa katika nchi hii akienda katika nchi nyingine, atapata wafuasi kama hawa, ataunda jeshi kubwa huko, na hilo jeshi hatari litarudi hapa kukupigeni. Kwa hiyo hamtokuwa mmefanya solution, mmecreate matatizo mengine zaidi. Tafuteni rai nyingine. Alafu anarudi anakaa, anasikiliza. Anasimama mwingine anasema, rai yangu mimi jamani, onaje tumchukue, ihbisuhu fil hadid, tumfunge katika michuma huko, tumwache na njaa mpaka afilie mbali peke yake. Kishafanya hivyo, istarahna minhu, tutakuwa tumestarehe na atakuwa hakuna tena Muhammad. Akasimama tena Ibilisi, wallahi ma hadha lakum birai, hiyo sio rai. La in habastumuhu kama taqulun, mkimfunga kama mnavyosema, la kharaja kalamuhu, maneno yake yatatoka hivyo hivyo, min warai ljudrani, nyuma nyuma ya kuta. Hayo Mungu wake huyo anayachukua yale maneno mwenyewe, yuko hapa, yana penetrate, yanakwenda ila haithu ashabahu, hata wawe maili gani masahaba zake watamsikia na yeye yuko huku. Kisha baadaye watakuja kukuvamieni na itakuwa karitha. Ibhathu ra'yan ghaira hadha, hadha laisa birai, tafuteni rai nyingine, hiyo sio rai. Kila rai anaikrash. Mwisho akasimama mwenyewe Abu Jahl akasema, inna fihi la ra'yan, inna li fihi ra'y, mimi nina rai katika suala hili, ma ra'aitukum waqa'tum fi, sijaona mmoja wenu ameitaja hiyo rai. Wote wakatikisa vichwa wakasema, hey, sasa inakuja rai kutoka kwa Abul Hakam. Wama huwa ya Abul Hakam, ipi rai hiyo? Akasema, na'khudhu min kulli qabilatin shaban Rai yangu tuchukue katika makabila yote hapa Maka kijana qawiyan, mwenye nguvu, thumma nu'tihi saifan sariman, huyo kijana tumpe upanga mkali, tunautia sumu alafu tunampa upanga. Kisha anasema fayadribuna Muhammadan darbatan wahida fayatafarraqa damuhu, waende wakampige Muhammad kila mmoja dharba moja moja tu, yale makabila yote, asiwawe na mtu mmoja, kabila wote waonjeonje kumpiga, ili akifa awe ameuawa na makabila yote ya Maka. Watu wake wachache watashindwa kuchukua kisasi kwa makabila yote, kwa sababu wakija mumeua mtu wetu, hajauawa na mtu mmoja, kauliwa na makabila yote hapa. Kama mnaweza piganeni nayo. Mmeangalia akili yake, kwa sababu akiuliwa na kabila moja, kabila kwa kabila itakuwa kazi hapa. Lakini ukitizama kauliwa na nani? Banu fulani wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani. Mkijitizama nyinyi kidogo, makabila hayo yanakuzidini, mtarudi nyuma, basi tulipeni kitu kidogo, kuua tushamuua, hela tunakupeni, lakini hayupo. Wale wakasema hii ni rai, lakini wanamtizama yule mzee. Yule mzee akasimama, laanatullahi alayhi, akampa congratulation ibilisi mwenzake Abu Jahal, akasema hadha rai, hii ndo rai. Kijana katoa rai nzuri sana, au wawe. Wakaondoka watu pale na upanga kila mmoja, biqiyadati Abi Jahl, wanaongozwa na Abu Jahl. Nadr ibn al-Harith alikuwepo huyo kijana, Umayya ibn Khalaf alikuwepo huyo kijana, Ubay ibn Khalaf alikuwepo vile vile, Al-Aswad ibn Zam'a alikuwepo vile vile, alikuwepo Nabih ibn al-Hajjaj, alikuwepo Nabih wa Munabbih, ndugu hao wote wawili walikuwepo. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Abu Lahab. Abu Lahab ni ami wa Mtume Muhammad, katika batalioni ya watu wenye kwenda kumuua Mtume, na yeye yumo. Wakati Mtume anafanya dawa pale Maka, yeye anazunguka nyuma yake, anasema ya qaum qulu la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah tuflihun. Abu Lahab anasema innahu kadhab la tusaddiquhu, huyo ni muongo, msimuamini. Mimi ni babake, hakuna mtu anamjua zaidi kuliko mimi. Huyu ni muongo. Watu wanamwamini kwa sababu yeye mtu mzima. Mtu mzima anapoingia akasema huyu kijana kazaliwa, mimi namuona, anachokisema chote sio sahihi, watu watasema kweli, kwa sababu huyu ni mtu mzima. Lakini haya ndo mambo aliyoharibu Abu Jahal kumharibia Mtume, na ndio maana zikashuka laana, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ndio yule mshairi akasema, amma al-aqarib fala tuqarib fa innahum ashaddu min al-aqarib, isipokuwa wachache. Wa amma al-abaid fala tubaid. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa salamu na Mwenyezi Mungu. Kikao kinaendelea kule, huku anaambiwa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuru Allah wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ewe Muhammad, hao wamekaa huko wanasema wanataka kukuua au kukutoa au kukufunga. Zile rai tatu zote katika Suratul Anfal Allah kazitaja. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, wakufunge, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe. Ndio rai zile zile. Maana Abu Jahal aliwaambia mazungumzo yawe siri, kwa sababu asije akasikia Mungu wake. Akisikia tu atampa habari huyo Muhammad. Mwenyezi Mungu akawaambia, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Akapewa habari Mtume kama vile vile walivyotawaka kweli, leakage akapewa, la tabit fi hadhihi al-laila fi ala firashika allati kunta tabit, usilale katika godoro lako leo, siku ni usiku wa mashambulizi. Mtume anatoka, nyumba ishazungukwa.
Na kikosi battalion ya Abu Jahal, kila mmoja na upanga wake, lakini akatoka na silaha Yasin wal Qur'ani al-Hakim innaka lamina al-mursalin ala siratin mustaqim, mpaka waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, wakalala wote usingizi. Akachukua mchanga Mtume akawanyunyizia katika vichwa vyao kwamba nilikuwepo hapa muda mchache uliopita, alafu huyo akaenda zake. Mwenyezi Mungu silaha yake ni ndogo sana anapotaka kuwa punish majabar.